Shetani ashindwe.
Shindwe.
Sasa mtu akiona nafikiri ni Nairobi, lakini yeye kwa akili zake anajua huyu Agnes ndio sasa plan B yake. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Alafu sasa ameingia kwa nyumba hiyo, simu mara moja imezimwa. Maana Nairobi atapiga simu alafu aongee na kumbe mama ako karibu anasikia. Uliza jirani yako, muulize, unajua wewe ni hekalu la Roho wa Mungu? Mwambie unapoliharibu hekalu la Mungu, wewe Mungu atakuharibu. Mwambie usiwe adui wa Mungu, maana wewe ni wa Mungu. Amen. Naenda kwa pointi ya tatu, kwamba jamii isiyo thabiti au nyumba isiyo thabiti au unstable marriage, ile nyumba ambayo sasa si thabiti, ni kwamba shetani ameingia, ameitikisa hiyo nyumba, haina amani. Hiyo nyumba inaitwa tu kwa jina ni nyumba, lakini si nyumba tena. Nyumba aina hii tunaambia kwamba ni nyumba iliyovunjika, ni mioyo iliyojeruhiwa na kuvunjika, watoto wanabaki kutangatanga, vijana wasio na misingi katika maisha iliyo imara, na milima ya upweke inawakumba na bahari za machozi na hata kuchanganyikiwa maisha. Inasababishwa na nyumba isiyokuwa thabiti au ndoa, kwa sababu ulimruhusu shetani akaingia kwako akajenga vibanda. Wakati shetani amejenga vibanda, umesahau kwamba mke wako ni mzabibu, umesahau mume wako ulipewa na Mungu, umesahau hata wale watoto Mungu aliobariki nao, kwamba badala ya kuvumilia hao watoto mtawalea mwaweke kwa msingi wa aina gani? Wewe ndio unasema ni heri hata yule nimeona ni mzuri, heri mimi niwache huyu mke nioe mwingine, heri mimi niwache huyu mume niolewe na mwingine. Ndio sababu nasikia maandiko nasema hapa kwamba inakuwa ni bahari ya machozi na hata hali ya kuchanganyikiwa, inakuwa ni milima ya upweke. Haleluya. Turudi tuangalie. Nasoma Zaburi 37. Zaburi 37. Nenda nami pole pole, ndio nikakwambia na kuomba masikio yako, kwa sababu tunahubiri hapa kila siku. Mungu ametenda mengi, lakini bado hata tutaona kwamba magonjwa mengine yanaingia kwa sababu ya mapigo yetu ya kutokutii. Hapo ninasoma Zaburi 37 mstari wa 4 na 5. Soma naye. Nawe na utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Amen. Kwa hiyo hapo tunaambiwa hata kama kuna shida katika nyumba, kuna shida katika ndoa, bado jifurahishe katika Mungu. Ukitafuta ile haja ya moyo wako na Mungu atakupa. Si kwamba leo uende. Nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nasikia wanaimba nyimbo nyingine, wanasema yule mtu mwenye buchari, yule mwenye buchari, maana saa ingine ulikuwa na vitu unakuta wanachoma nyama, anasababisha hata yule mke wa manager mpaka anageuka akisikia ile harufu ya nyama na hana, unakuta mpaka amefanya urafiki na yeye, kwa sababu ile nyama akipita, ipe kipande, ipe kipande, hebu nikatie kidogo. Shetani ashindwe. Maana mume jina ni manager, lakini akitoka kwa nyumba hakuachia mama kitu. Sasa mama akipita ile harufu nzuri, naambia usinikatie, na ile heshima bibi ya manager, mama amebeba mkoba akipita, usinikatie. Wanashangaa, oh mama, bibi ya manager hana pesa, anakata anakata. Leo kesho inakuwa mambo mengine. Shetani ashindwe. Shikoba shughuli ndio hiyo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunaambiwa tujifurahishe katika Bwana, naye atatupa haja.
Mwambie si manung'uniko, si kufura kutokuongea kwa nyumba. Mwambie si plani B. Mwambie Mungu ana haja ya moyo wako. Amen. Soma nami mstari wa 5. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Haleluya. Unapomkabidhi Mungu, umtumaini Mungu, haja ya moyo wako Mungu atakufanyia. Hata kama bwanako ni mlevi, hata bwanako hawachi kitu kwa nyumba, ama mke wako ndivyo hivyo, Mungu atamgeuza na atamrekebisha. Lakini wengine ndio kikao, wataenda wakae kikao, unajua hata bwanangu, unajua mume mke wangu, unajua sijui nini. Na pale ndio shetani anamwambia shetani, karibu ndio jenga kibanda katika nyumba yako. Na shetani anafanya nini? Anaingia. Mwambie jirani yako, mkabidhi Mungu. Mwambie mkabidhi Mungu njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Amen. Haya, ruka nami hapa hapo tu mstari wa 8 na wa 10. Ukomeshe hasira. Soma ukimwambia jirani yako, gusa mguso ukimwambia ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Uliza jirani yako, unakasirika wakati gani? Mwambie wakati wa mezani, ama wakati wa bedroom, ama wakati wa kanisani. Mwambie usikasirike. Mwambie usikasirike. Amen. Mstari wa 9. Soma nani? Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki atakuwapo, atakuwapo, utapaangalia mahali pake, wala hatakuwapo. Wewe ni onyo kwako, usio mwenye haki. Mungu anakuambia huo muda amekupa umetosha. Usipogeuka leo, muda si muda, pale mahali ulikuwa utaangaliliwa na utakuwapo. Mwambie jirani yako, je, umesikia? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, nawe je, unasikia? Muulize, je, unapenda mume wako? Mwambie, je, unapenda mke wako? Amen. Mwambie unampenda kutoka ndani ya moyo wako. Mwambie ukae na familia yenu ukimsengenya. Mwambie wewe tumaini Mungu. Mwambie hakuna kitu utasaidiwa na mtu wa kwenu. Nyumba yako ni yako, wewe na Yesu. Amen. Naenda kwa pointi ya 4, tuwe jamii ya kufundisha neno. Mume au dada, unaweka watoto vile maandiko ilivyotuambia katika Zaburi, watoto wakisukuma katika meza tumekula. Amen. Amen. Hapo wewe utaenda kusomea kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:9 hadi 10. Kumbukumbu la Torati 4. Hapo Mungu alikuwa ananena na Hawa akiwajulisha yale ambayo inatakana wakafundishe na watoto wao, lakini tutasoma hapa katika kitabu cha Mwanzo, tutasoma Mwanzo 35. Na unapomtumainia Mungu, jitenge na miungu, maana ninajua wakati tumekuwa nje, nitafundisha siku nyingine, wakati tumekuwa nje hujamjua Yesu, tunaoa ama watu wanaolewa katika jamii zilizo tofauti tofauti, kweli ama si kweli? Wewe utaolewa na mume katika jamii ya watu Ndivyo ama sivyo? Ndivyo ama sivyo? Kwa hiyo na wewe unapogeuka umemjua Yesu. Ndio hapa hata Yakobo ananena na wakeze akiwajulisha. Maana ni kwamba mbali na kwamba mamake alikuwa ametoka huko kina Labani, lakini wale ni watu walikuwa wanaabudu sanamu. Ndio Yakobo akageuka akawaambia, wacheni mkatoe hiyo miungu mlio nayo. Kwa nini? Alitaka kumjengea Mungu madhabahu. Amen. Mwambie jirani yako, mjengee Mungu madhabahu katika ndoa yako. Mwambie tena, mjengee Mungu madhabahu katika ndoa yako. Wachana na miungu ile iliyoabudiwa na babu zako na nyanya zako. Shetani ashindwe. Mwingine asemi, maana anajua kama ni misiano alitoka kwa hiyo, kama ni misamba ni yao. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Wewe mapepo Yesu, lete radi.
Oda.
Lete radi.
Oda.
Tunaangamiza katika
jina la Yesu.
Nitawapa kisanga kidogo, siwaamini wapi, maana Wakenya huwa tunakuwa na shida. Ndugu mwingine alikuwa Nairobi, alikuwa ameokoka, akapata msichana, wakapendana, wakafanya harusi kanisani. Amen. Wakati wameenda kwa kina huyu kijana, nashukuru alikuwa anaongea lugha moja. Kumbe mama ya huyu kijana amefuga nyoka, tena ile nyoka kubwa sana. Sasa katika hiyo jamii ama hiyo mbali, ni lazima huyu ameoa vile, wakati wamekuja kulala, walale hapo kwa huyu mama kwanza. Usiku amelala, ndio yule nyoka aje apite juu yao, apite juu yao, ndio sasa wapate mtoto. Kama sivyo hawezi kupata mtoto. Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Na ikawa ni siri ya yule mama, kumbe huyu kijana hajui mama ana hii nyumbani. Tena hizo bedroom ndo nimekuambia zingine Mungu alitembeza nikawa naona mwingine haingii. Basi sasa walikuwa hawajajenga, wakaja wakalala pale kwa mama. Na mama tena ni mama anaitwa Mama Assembly wa kanisa, ana cheo. Basi usiku mama akaenda akafanya vitu vyake, na hawa wako walikuwa sasa wakaomba, wakafunga milango mashetani, wakafanya nini? Sasa wako hapa chini hawakulala, maana ni nyumba ya mama, wanasikiza. Mama akaja anawasikiza, mama akaja anawasikiza. Najua kuna watu wengine wamebarikiwa, atalala utafikiri ni trakta inapita. Amen. Na wengine amelala utajua. Sasa mama akafikiri hao wamefanya nini? Wamelala. Akasikiza na kumbe nao wamemsikia na wao, akatulia. Mama akaja akafungua, wakaanza kusikia kitu kingine. Wakishtuka, mama amewachilia nyoka kubwa, na ndio sasa ilikuwa inakuja. Hey, kijana ndiye akaruka kwanza. Wai! Kijana anaruka, msichana anaruka. Mama anamwambia wewe, hebu nyamaza, nyamaza. Kijana akasema nyamaze nini? Kijana akakimbia, akachukua stuli ilikuwa hapo, akapiga hiyo nyoka. We, we, we. Mama alipiga nduru na kijana akapiga nduru na bibi yake. Hiyo usiku watu wakaja. Akamwambia mama, kumbe umeweka hii. Mama akasema bila hii kupita kwenu hamtazaa. Kijana akamwambia nina Yesu. Amen. Kijana akamwambia nina Yesu, nimeokoka, hata mke wangu ameokoka. Bila hiyo nyoka unasema ni mtoto wako tumeua, tutapata watoto. Nakwambia hawakulala, asubuhi mapema wameingia gari wanarudi Nairobi. Walimaliza wiki moja, mama akaenda akazikwa. Haleluya. Haleluya. Sasa soma pamoja nami. Nimekuambia nasoma Mwanzo 35. Mungu akamwambia Yakobo, mbona husomi na mimi basi? Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Amen. Amen.
Ndugu, unayevunja kamba ya ndoa yako, ningekuuliza mama, unayevunja kamba na maagano ya ndoa yako, unakumbuka Mungu alikutoa wapi? Unakumbuka Mungu amekufanyia mangapi? Lakini leo wewe nyumba yako si yako tena, unaona wale wa nje ndio wazuri kuliko nyumba yako. Na ndio Mungu anakuambia ugeuke, ugeuke utoke katika mawazo, ugeuke utoke hapo unajenga vibanda na shetani, ukamrudie Mungu, maana Mungu anataka madhabahu yake katika nyumba yako.
Amen.
Mungu akanena akimkumbusha, akamwambia kumbuka, kumbuka ulipotokea, ulipomkimbia Esau. Shetani na ndoa yake ikasimame, nyumba yake ikawe ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Soma nani mstari wa pili. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Amen. Mwambie jirani yako, geuka leo, ondoa miungu migeni katika nyumba yako, katika ndoa yako, kwa watoto wako, ukabadili na mavazi yako, maana Mungu anataka kujenga madhabahu yake katika nyumba yako. Amen. Mwingine hata siko na yeye, mimi nakupa kile nimepewa na Baba. Endelea naye, tuondoke. Mwambie jirani yako tuondoke, tuondoke kwa hiyo miungu, tuondoke kwa hiyo hasira, tuondoke kwa uadui, tumjengee Mungu madhabahu. Soma nani? Ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke, tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Amen. Hata wengine walinunuliwa mapete na maboyfriend kitambo, hata wengine wamenunuliwa wakiwa katika ndoa, na unakuta bado wanaweka. Ndio Yakobo akawaambia wakeze, nao wakatoa hata na hizo pete. Haleluya. Mwambie jirani yako, hiyo pete itakupeleka jehanamu. Hiyo pete itakupeleka jehanamu. Mwambie hiyo pete ni kibanda shetani amejenga kwa ndoa yako. Mwambie toa hiyo pete na hiyo miungu, badilisha mavazi, ujisafishe, umjengee Mungu madhabahu katika nyumba yako. Amen. Naenda kwa ya tano, jamii ya kuomba kwa pamoja. Amen. Mwambie jirani yako, mwambie nyumba yako muwe jamii wa kuomba kwa pamoja. Mwambie jirani yako, a family that prays together stays together in unity and in love. Do you pray together? Hayo hapo utaenda kusoma hapo mtumishi wa Mungu akinena na Timotheo, utaenda kusoma hiyo Timotheo wa pili mlango wa kwanza, utasoma hapo kuanzia mstari wa pili hadi wa 8. Mtumishi wa Mungu Paulo Akinena na Timotheo kwamba alimuita mwanangu kwa imani, maana alimlea vile unavyolewa hapa Kisima. Amen. So nina haki ya kukuita mwanangu, maana nimepewa hiyo na maandiko. Amen. Kwa hiyo hapa Paulo ananena na Timotheo, anamwambia soma ile imani iliyokuwa ndani ya mkeo Loisi, soma imani ile iliyokuwa ndani ya mama yako Eunike, na tena nakumbuka machozi uliokuwa ukitoka, nami naamini tena na wewe hiyo imani iko ndani yako. Kwa hivyo na wewe hiyo imani iwe katika nyumba yako. Amen. Amen. Hapo nitasoma tu mstari mmoja, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 19. Wakorintho wa kwanza 16:19, kwamba hapa tuwe jamii za kuomba kwa pamoja ndio tukapate kumshinda shetani. Amen. Soma nani? Makanisa Asia wanawasalimu Akila na Priska, wawasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao. Amen. Hawa Mungu alikuwa amewabariki na watoto wakawa na ushirika, wanajumuika kwa pamoja, wanaomba, na hata Mungu akawa anashuka anatenda ishara na miujiza ndani yao. Lakini wapendwa wengine wako hapa Jumapili, na najua mimi naenda maombi Kisima. Hata mahali ameweka Biblia yake itajawa na vumbi hapo katikati ya wiki haishiki. Shetani ashindwe. Mwambie jirani yako kanisa linaanzia kwa nyumba yako. Mwambie kisima inaanzia nyumbani kwako. Mwambie usiwe mshiriki wa Jumapili peke yake. Mwambie katikati ya wiki pia muite Mungu ataitika. Amen. Kwa hivyo ninaenda kwa ya sita, ishi kwa amani. Mwambie jirani yako ishi kwa amani kwa ndoa yako. Simshike ukimwambia, ama mmechoka nitoshee hapo. Wangapi anataka niendelee? Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Nimekuona. Alafu tumalize maombi. Daddy, daddy, wewe. This is not the time. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, ninasimama katika msingi wa jamii wanaotoka kwako. Naomba kuanzia leo nyumba yangu iwe ya baraka, nyumba yangu iwe ya amani, hata na watoto wangu na uzao wangu, maisha yao yajayo katika nyumba zao yawe ya amani na baraka, vile ilivyokuwa kwa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Amen. Nasoma katika Mwanzo 45 mstari wa 24. Soma pamoja nami. Akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Amen. Hapa ni Yusufu alikuwa ananena na ndugu zake. Kwa hivyo na sisi tunaonya pia tusio kugombana kwa manyumba.